Oya bro, vipi? Mbona unaingilia privacy za watu?
Unamfahamu huyu?
Ya, namfahamu.
Unamfahamu kama nani?
Bro, huyu ni mwanamke wangu. Labda nikuulize wewe, wewe unamfahamu huyu?
Shani, huyu ni nani? Bro, nimewekeza. Shani, nilipokuja kwa baba yako kuja kutoa mahari, lengo uwe mke wangu. Tambua fika, sikutaka kutumia njia za ujanja ujanja. Niliamua kuja kihalali kabisa ili wewe uwe mke wangu wa ndoa. Shani, unathubutu kuja kutoka na mtu ambaye hakulipa hata senti 5. Shani, zile ahadi ambazo umeniahidi ziko wapi? Unahisi hii ni heshima ya baba yako? Unahisi hizi ni heshima za wazazi wako? Bro, haya unaoyafanya kwa mtoto wa mwenzako, nadhani binti yako watu watakuja kumfanya kama hivi unavyomfanya huyu binti.
Oya bro, wewe umetumwa nini? Maana umekuja hapa unaongea bla bla bla, sijakuelewa from A to Z. We chizi.
Ubaya ni deni linalosubiri kulipwa. Unapomfanyia mtoto wa mwanaume mwenzako, tambua mtoto wako atakuja kufanyiwa zaidi ya wewe unavyomfanyia huyo. Shani, asante sana.
Kwenda huko chizi wewe. Nenda kahubiri makanisani huko. Umetumwa nini?